Simulizi yetu nzuri mpya inaanzia ndani ya msitu mkubwa. Ni kijani kibichi kilikuwa kimetanda juu ya msitu mkubwa. Yeyote anayeishi maeneo yale ya karibu na yanayozunguka msitu huu mkubwa na kutisha, lazima angekuambia kwamba ile ilikuwa ni kijani kibichi. Kama taongeza basi atakwambia kwamba ilikoza sana kijani ile kiasi kionekana kama iliyotandwa na weusi fulani hivi. Hii ni kwa wale watu wa asili kabisa wanaoishi pembezoni mwa ule msitu. Lakini kwa wataalamu hasa wale wanaozijua rangi, huenda ungekuambia kwamba ukiutazama msitu ule kwa mbali, hasa ukiwa juu ya mwinuko, unauona ni wenye dark blue msitu wote ule. Tambua tu kwamba msitu ule ulikuwa na tisha kwa kutazama kweli kweli. Ulikuwa na tisha ukiwa mbali kwa ukubwa wake, na hata usingetamani kabisa kusogelea. Ilikuwa ni nyumba ya wanyama wengi wakali na pozo. Hasa wanyama waliojaa ndani ya msitu huo wakubwa walikuwa ni sokwe, nyani, tumbili, kima, mbega, komba, vicheche, sungura, mbweha, pia digidigi, pongo na kadha wa kadha. Hawa ni wale wanyama ambao hawakuwa wakisumbuana sana na wanadamu. Labda kwa baadhi yao ndio pekee ambao walikuwa wanapeleka usumbufu mashambani, lakini wengi wao walikuwa wanajitafutia riziki zao ndani ya msitu huo peke yake. Mbali na hawa pia kulipatikana pia baadhi ya wanyama ambao wanakula nyama kama vile chui, fisi na mbwa mwitu. Msitu huu ulikuwa na tisho kweli kweli. Hata hivyo, pamoja na sifa zake nyingi za kutisha, lakini wenyeji wanaokaa karibu na msitu huo walikuwa wanautumia kwa shughuli mbalimbali pasipo kuanza hata sifa za msitu wenyewe. Wingu zito lilikuwa limetanda angani kiasi ambacho mvua isingeweza kuchukua hata dakika 10 bila kuanguka. Walikuwa na wakati ambao nyani wakubwa walikuwa naruka juu ya miti mirefu na mikubwa ya msitu huu, na ilikuwa na umbali wa kama hatua 30 za mtu mzima kutoka hapo alikuwepo nyani hao, na pale ambapo alikuwepo mzee mmoja ambaye alikuwa anapita kwenye chochoro nyembamba iliyojipenyeza katikati ya msitu huo. Mzee huyo alikuwa amebeba miti miwili iliyokuwa na unene wa wastani. Alikuwa hajaifunga, bali alikuwa ameshikilia tu kwa mkono wake mmoja, ingali miti hiyo ilikuwa imelala juu ya bega lake la kushoto. Hakuwa anajali kelele wala purukushani za ruka hapa na pale za nyani wale katika msitu. Yeye alikuwa anazidi kukazana tu kutembea mithili ya mtu anayewahi sehemu ili asiweze kukutwa na mvua kubwa ambayo hii ilikuwa inaonyesha dalili zake wazi kabisa kupitia wingu hilo kubwa lililokuwa limetanda angani. Nyani wale walikuwa wanaendelea tu kuruka na walikuwa wanaonekana kukishangaa kitu fulani hivi, maana walikuwa wanatoka juu ya miti mirefu, walikuwa wanaruka chini na walikuwa wanachezesha vichwa vyao wakiwa wanatazama chini kwa namna ya kushangaa jambo ambalo hili pengine halikuwa ni jambo la kawaida kabisa. Hapa ndipo sasa mzee huyu alipopatwa na mashaka. Aliwatazama wale nyani nao pia wakamtazama, hata hivyo aliwapuuza tu. Akasogea pembeni kidogo palipokuwa na mti mkubwa, akatoa ile miti yake mikubwa ambayo alikuwa amebeba na kutazama chini ya ule mti. Hakuelekea kule ambako kulikuwa na wale nyani. Alifuata upande wake wa kushoto kulipokuwa na kichaka kizito. Alipenya katikati ya kichaka kile kwa kuifuata njia ambayo hii ilikuwa inaonyesha kwamba haikuwa inapitwa mara kwa mara. Alitembea kwa mbali mfupi kutoka pale hadi mahali ambapo alikuwa amekusudia kwenda. Mzee huyu mbali na kwamba alikuwa ni mwindaji na mtegaji wa wanyama ndani ya msitu huo, lakini pia alikuwa anatafuta miti ya kujengea vibanda vya mifugo na shughuli zake nyingine pia katika msitu huo. Hapo alipokuwa amekwenda, alikuwa amekwenda kutazama mtego wake mmoja ambao huu haukuwa umekamata windo, kwa hivyo aliupita kama hakuona hivi. Alipopiga hatua 5 ama 6 hivi mbele yake, aliweza kuiona miti midogo ilikuwa inatikiswa kwa fujo hivi. Alichepuka ili kusudi awahi kufika katika eneo hilo. Hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kufika pale. Mtego wake huo wa pili kuutazama ulikuwa umenasa windo. Alikuwa ni paa mkubwa kweli kweli ambaye huyu alikuwa anafurukuta mtegoni kusudi kuweza kujinasua kutoka kitanzini pasipokuwa na mafanikio. Alifurahia kweli mzee huyo. Alimkamata barabara pale pale na kisha akamchinja pale pale kabla hata ya kumfungua. Alipomaliza akautega tena mtego wake na kuondoka katika eneo hilo. Alimaliza zoezi la kuvunja mitego yake yote. Hata hivyo hakuwa amepata tena mtego ambao huu ulikuwa umenasa window zaidi ya huo mtego mmoja tu. Akarudi pale ambapo alikuwa ameiacha ile miti yake akiwa na kitoweo chake ambacho alikuwa amening'iniza kwenye kamba mkononi mwake. Alipotaka kuinyanyua ile miti kusudi afunge kile kitoweo chake na kujitwisha tena aweze kuondoka, alipata kushtuliwa tena na sauti kali za milio ya wale nyani. Wazo la kugeuza shingo yake upande ule likamjia. Alishangaa zaidi mara baada ya kugeuza. Wale nyani wapata sita walikuwa wameshuka wote na kuzunguka duara wakionekana dhahiri kabisa. Walikuwa wanashangaa kitu katikati yao. Ni nini kile ambacho alikuwa anakishangaa hawa nyani? Alikuwa anajiuliza tu maswali huyo mzee akiwa amesimama tu wima pale pale. Hakuweza tena kuendelea kuinyanyua ile miti yake. Badala yake yule mzee alijisukuma kuwaendea wale nyani, na huku mkononi mwake alikuwa ameukamata vyema kabisa umondo wake.
Ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu. Mtunzi aliandika simulizi hii anaitwa Ahmed Jiriwa. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nikukumbusha tu kwamba hii inaitwa Sistahili Adhabu ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Kwa hivyo tutaumaliza msimu wa kwanza halafu tutaingia na msimu wa pili, na kama kutakuwa na msimu wa tatu pia tutajuzana kadri ambavyo tunazidi kuendelea. Lakini kubwa zaidi, wakati hapa YouTube tuko katika sehemu hii ya kwanza, inawezekana kwenye application ya SMX app simulizi hii imefika mbali zaidi katika msimu wa kwanza. Kwa hivyo kwa kudownload application kwenye Google Play Store ya SMX app unaweza kuwa mmoja kati ya watu wanaofurahia mwendelezo wa simulizi hii nzuri ya Sistahili Adhabu huko kwenye application. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tunahitaji kujua huyo mzee aliposogea pale walipokuwa wanashangaa wale nyani aliweza kushuhudia kitu gani? Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba pale katikati ya wale nyani kulionekana kwamba kulikuwa na kitu ambacho nyani hawa walikuwa wanashangaa. Halafu kumbuka ilikuwa ni katikati ya msitu mnene, kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida ambacho kilikuwa kinawastaajabisha hawa nyani. Karibu sana Sistahili Adhabu, sehemu ya kwanza. Wale nyani sasa walipomwona mzee huyu akiwa anaelekea mahali walipo wao, walisogea pembeni na kisha walidandia juu ya miti wakatulia tuli tu wakiwa wanamtazama mzee huyo. Jambo hili likazidi kumzubaisha mzee huyo. Hata hivyo hakusita. Alikuwa anazidi kusogea mbele na huku alikuwa anahakikisha mondo yake iko imara kwenye mkono wake. Kadri ambavyo alikuwa anazidi kukaribia kwenye eneo hilo ambalo nyani wale walikuwa wamezunguka duara, ndivyo pia moyo wake ulikuwa unazidi kukosa utulivu kabisa. Mapigo ya moyo yalianza kupiga kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Alikuwa anajiuliza tu maswali pale, kulikuwa na kitu gani? Mbona najikuta kama sielewi hapa? Alikuwa anajiuliza pale juu ya kile ambacho kilikuwa kinampatia hofu namna ile, lakini hakujiuliza namna ya kuweza kujijibu pia. Kwa alizidi kusonga mbele akiwa anapuuzia tu hofu ambayo alikuwa nayo. Hatua tatu pekee alikuwa amebakiza kufika kwenye eneo hilo. Macho yake yalikuwa ameshajinamisha juu ya kile ambacho alikuwa anakiona. Ajabu ni kwamba pamoja na kuwa alikuwa ameshakiona kilichokuwa kinawafanya wale nyani kuweka duara, lakini bado hofu ilikuwa kubwa kweli kweli. Iligoma kabisa kumtoka kwenye moyo wake. Lilikuwa ni shimo, tena lilikuwa ni shimo lenye mdomo mpana kabisa. Shimo? Sasa ni kwa sababu gani hapa pawe na shimo? Alikuwa anajiuliza pale maswali mara baada ya kujithibitisha kwamba pale palikuwa na shimo. Haikuishia kujiuliza hivyo tu, bali alikuwa anajiuliza mengi, na kubwa ni kutaka kujua ni akina nani ambao waliweza kupoteza muda wao kuweza kuchimba shimo hilo, na tena ni katikati ya msitu mkubwa kama huu. Shimo hilo lilikuwa ni shimo la kazi gani? Sio yeye tu, hata wewe unaisikiliza simulizi hii usingelikuwa na majibu ya wakati huo. Alichoweza kuona mzee huyo mara baada ya tafakuri kubwa ni kwamba shimo hilo halikuwa limechimbwa siku za karibuni. Lilikuwa linaonekana kuchimbwa kwa mwezi ama majuma kadhaa yaliyoweza kupita nyuma. Upande mmoja pembeni mwa shimo hilo kulionekana tuta kubwa la udongo ambalo hili lilikuwa limeshikamana mara baada ya kupitiwa na vipindi kadhaa vya mvua na jua pia la kusuasua ndani ya msitu huo. Mzee huyo kwa ujasiri akalisogelea shimo hilo taratibu ili kusudi kujionea ndani yake, na ndipo sasa hapo alipoweza kupata kujua sababu ya nyani wale kulishangaa zaidi hilo eneo. Lilikuwa ni shimo refu kweli kweli ambalo hili kwa makadirio lingeweza kufika futi 8 ama 9 hivi kwenda chini. Ndani ya shimo hilo kulikuwa na miili miwili ya binadamu ilikuwa imelala katika namna ya kustaajabisha kweli kweli. Mwili mmoja ulikuwa umelala pembeni ya mwili mwingine ambao huu ulikuwa unaonekana dhahiri kabisa kwamba bado ulikuwa hai. Mwili huu ulikuwa unajitikisa kwa uchache sana. Hata hivyo ilikuwa ni kwa taabu mno, kwa sababu ulikuwa umefungwa kamba madhubuti kwenye mwili wote. Mwili huu mwingine ulikuwa umetulia kabisa. Shingo ilikuwa imegeukia upande ambao kwa kawaida binadamu aliye hai asingeweza kabisa kugeuza shingo namna ile. Mbali na hivyo pia mwili huu ulikuwa umevimba vibaya mno, na fonyo walikuwa ni wengi kwelikweli juu ya mwili huu ambao walikuwa kifua wazi. Mungu wangu, mbona haya ni maajabu makubwa sana haya? Nani amefanya unyama kama huu? Alikuwa anajiuliza tu maswali mzee huyo, na huku sasa alikuwa anakiweka kitoyo chake chini na kisha aligeuka huko na huko kujihakikisha usalama wake. Alikuwa anahofia kwamba huenda waliofanya tukio kama hili la kinyama bado pengine wapo katika eneo hilo ambalo alikuwepo yeye. Hakutaka kujiingiza matatani kabisa mzee huyu.
Alikuwa anataka kuondoka na kulikimbia kabisa eneo hilo na kufunga mdomo wake ili iwe siri yake kabisa, lakini moyo wa kibinadamu bado uliendelea kumsuta. Analikimbiaje tatizo kama hili bila kulitatua? Na ikiwa kulikuwa na mwili mmoja unaonyesha dalili kabisa kwamba ulikuwa hai, yeye ni binadamu wa namna gani mpaka amwache mtu afie pale shimoni wakati anaonekana kabisa yuko hai? Nafsi yake mzee huyu ingekuwa kifungoni maisha yake yote kama asingethubutu kufanya jitihada za kutenda wema kwa mtu huyo. Aliwatazama wale nyani ambao nao walikuwa wanaonekana kudoa kwa kile ambacho hata wao walikuwa wanakishuhudia. Ni kama walikuwa wanahitaji kumuuliza mzee huyo jambo, lakini namna ya kuweza kuwasiliana ndio ilikuwa ni shughuli pevu. Basi walibaki kutazamana tu na huku kila mmoja alikuwa analitafsiri na kujiuliza vile awezavyo kuhusiana na tukio hili la kuogopesha. Wanaweza kuwa wako karibu na hapa kweli waliotenda unyama kama huu? Alikuwa anajiuliza vile tena huyu mzee, na huku akiwa ameacha kuwatazama hawa nyani na badala yake akawa anaokodolea tu ule mwili uliokuwa umevimba kweli kweli. Miili yote miwili ilikuwa inaonekana kupata dhoruba kali ya mateso kabla hata ya kutupiwa humo kwenye shimo. Sura za miili yote zilikuwa zimevimba kweli kweli, na sura ya huu mwili mmoja uliokuwa unaonekana kusaliwa na uhai ilikuwa inatisha kutokana na macho yote mawili kuvimba mithili ya jipu lililotunga usaha utakaopasuka muda wote kutoka sasa. Matone mazito ya mvua yalikuwa yameshaanza kutona ndani ya msitu ule kiasi cha kuanza kusikika sauti ambazo hizi zilikuwa zinasababishwa na matone hayo mazito kudondokea majani mabichi makavu pale chini. Mzee huyu alitoka pale kwa mwendo wa haraka akiwa anatoka msituni. Alipoteza muda wa dakika 5 tu na kisha akarejea tena. Alikuwa amekusanya kamba mwitu nyingi ambazo hizi alianza kuziunganisha, akapata kamba mbili nene na ndefu ambazo hizi pia alizifunga mahali kulikokuwa na mti mkubwa na ncha nyingine kuzitupa mle kwenye shimo. Alikuwa ni mzee ambaye alikuwa na miaka kama 70 hivi, lakini bado alikuwa anaonekana kuwa ni mzee mwenye nguvu na maarifa makubwa tu. Alizitumia zile kamba kuweza kuingia mle shimoni mwenyewe. Alikuwa anafanya haraka haraka mno. Bila shaka hakutaka kabisa mvua hiyo ambayo ilikuwa inaonekana kutaka kunyesha hivyo isiweze kumkuta akiwa hajamaliza shughuli hiyo. Alipofika chini ya shimo hilo aliweza kukumbana na harufu mbaya ya uvundo ambayo hii ilikuwa imesambaa katika eneo lote, lakini kwa mle ndani shimoni ilikuwa ni kali zaidi, kana kwamba kungekuwa na mtu mwenye moyo mdogo angeweza kabisa hata kutapika. Alijidhatiti kweli kweli mzee huyu kuhakikisha kwamba alikuwa anafanya kile ambacho alikuwa amekusudia. Aliugeuza ule mwili ambao ulikuwa umepoteza maisha. Aliweza kujihakikisha kabisa kwamba hawa watu walikuwa wametupiwa humo shimoni kwa muda mrefu kweli kweli. Mwili huo haukufaa kabisa, kwa sababu hata baadhi ya ngozi zilikuwa zikivuka na kusababisha nyama zilizooza kumeguka na kudondoka kabisa. Wadudu walikuwa wameshageuza mwili huo kuwa chakula. Funyo wengi walikuwa wameutambaa mwili huo kiasi hata kumfikia huyo mtu aliyeonekana kuwa hai kabisa. Mtu huyo alipogeuzwa alitoa miguru ya maumivu, lakini hakuwa anaona kabisa kutokana na kuvimba kwa macho yake yote mawili. Mzee huyo alimfunga kamba vizuri kabisa kwa uhakika na kisha akazitumia zile kamba kupandia juu ya shimo hilo. Mvua ilikuwa imeshaanza kunyesha kwa nguvu. Hata hivyo haikuweza kuzuia kazi ya mzee huyo. Alimvuta taratibu huyo mtu na huku alikuwa anajizuia asije kuporomokia shimoni. Mtu huyo alikuwa anaonekana kuguna mno, lakini hakuwa na muda wa kumsikiliza. Alikuwa anazidi kuvuta hadi alipofanikiwa kumtoa nje kabisa ya shimo hilo. Alisimama kingoni mwa shimo hilo na mvua ilikuwa inamchapa kisawa sawa. Kuna wazo lilikuwa likimpitia kichwani mwake, nalo ilikuwa ni kuhusiana na mwili ule uliosalia mle shimoni. Alikuwa anahitaji kuhifadhi kwa kuufukia, lakini kuna jambo likamjia kichwani mwake, kwa hivyo aliachana na wazo lake na aliamua sasa kumgeukia yule mtu ambaye alikuwa amemtoa mle shimoni. Alikata majani chini na akawa anampiga piga huyo mtu kuweza kumpangusa yale mafunyo ambayo yalikuwa yamezagaa sehemu mbalimbali za mwili wake. Wengi walikuwa wamejaa kwenye majeraha mabaya ambayo yalikuwa yamemjaa mtu huyo kiasi cha kuweza kuyasababishia uozo kabisa. Alifanikiwa kuwapangusa wote wale mafunyo waliokuwa wamezagaa katika mwili wake, lakini wale waliokuwa wamezagaa kwenye majeraha yake hakuweza kabisa kuwatoa. Hakupoteza muda zaidi mzee huyo alikitwaa kitoweo chake na kisha akamtoa na yule mtu akajitwisha begani. Huwezi kuamini kabisa msikilizaji, kama mtu huyu alikuwa ni mzee kwa namna ambavyo alikuwa anajitutumua kujitwika yule mtu begani mwake. Alikuwa ni mzee wa miaka karibia 70. Vipi aweze kumbeba mtu huyu kabisa namna hii? Ile maiti ambayo ilibaki mle shimoni hakuibeba kabisa. Alichapuka akipita hapa na pale, akapenya huko na kule. Mvua ilikuwa inanyesha kwa fujo kweli kweli kiasi kwamba msitu wote ule ukamezwa na kiza kabisa. Hata wale nyani hawakuwepo tena katika eneo hilo.
Walionekana wapo kwenye miti iliyofunga kiasi cha kushindwa kupenyeza maji ya mvua kiurahisi. Kama sio uzoefu wa yule mzee ndani ya msitu huu mkubwa wa Gonja, ni wazi kabisa angeweza kuchanganyikiwa kwa kushindwa kuziona njia, lakini sio kwa mzee huyo. Alikuwa ni mzoefu na alikuwa anaujua msitu huu kama mkunga na leba. Alifika na mizigo yake mahali palipokuwa na mwinuko mkali na huku kulikuwa na utelezi kidogo. Hapa alimkamata yule mgonjwa begani vizuri na kisha akawa anakiburuza topeni kile kitoweo chake kwa kamba ambayo hii alikuwa amekifunga, na huku alikuwa ameweka uangalifu mkubwa kweli kweli kuweza kuukwea mwinuko ule. Alipanda taratibu akiwa anafuata majani makavu na sehemu zenye vifereji vidogo ambavyo hivi vilikuwa vinapitisha maji kwa wakati ule. Mbinu hii iliweza kumsaidia walau hata asiteleze na kuanguka. Alipofika juu ya ule mwinuko sasa, alimtua huyu mtu chini ya mti mkubwa na kisha naye akajikalisha pembeni ili kuweza kujipumzisha kabla ya kumalizia kipande ambacho kilikuwa kimesalia. Hapa alipata wasaa mzuri wa kuweza kumwangalia huyo mtu vizuri kabisa. Alikuwa amevaa fulana iliyokuwa imetanuka, ilikuwa inaonekana kuvutwa vutwa kweli kweli kiasi cha kumpaya kabisa mvaaji. Hakuwa amevaa suruali, bali alikuwa amevaa bukta ya wastani kabisa rangi nyeusi iliyojaa tope. Sura yake iliyoumuka ilikuwa inatisha kweli kweli, na alipoweza kumtazama vizuri machoni mtu huyu, aliweza kugundua kwamba mtu huyu alipoteza jicho lake moja. Mdomo ulikuwa umemlegea kweli kweli. Alipoutanua mdomo wake aliona magego mawili ya chini upande wa kushoto wa mtu huyo yakiwa yamepotea na jino moja la juu la mbele lilikuwa limevunjika. Alifanya kipi huyo mtu kibaya hadi kustahili adhabu kama hii? Alikuwa anajiuliza vile mzee huyo, na huku alikuwa anaendelea tu kumtazama mtu huyo. Mguu wa kulia wa mtu huyu ulikuwa umevunjika mara mbili. Hata mkono wake wa kushoto pia ulikuwa umevunjika zaidi ya mara moja. Hakika alikuwa amekutana na ajali mbaya kweli kweli mtu huyu, ambaye kwa hali ya kawaida mtu hawezi kabisa kuamini kwamba hadi muda huu mtu huyu angeweza kusaliwa na uhai. Ni Mungu tu ndio aliweza kumsimamia, lakini hata hakustahili kabisa kuendelea kupumua. Kichwa chake kilikuwa kimeumia kweli kweli na kubakiwa na majeraha ambayo haya hauwezi kabisa hata kuyatazama mara mbili. Yalikuwa yamejaa mafunyo ambayo yalikuwa yanazidi kuogelea kwenye sehemu zile ambazo zilikuwa zimevunda kwenye majeraha haya. Baba, uliwafanya kitu gani hawa watu, ama ni ajali tu ilikukuta? Hapana, kuna ajali ya namna hiyo kabisa. Inapatia ajali alafu tupe kwenye shimo lililopo katikati ya msitu kweli? Naamini kabisa kwamba ipo namna na natakiwa kuijua huku nikiwa naendelea kuisimamia afya yako. Alikuwa anajiuliza tu na kisha kujipatia majibu mwenyewe kujifariji. Hata alipokuwa anaendelea tu kumuuliza mtu huyo, alikuwa anasikia miguno tu ya maumivu mtu huyo ambayo alikuwa anatoa. Ilikuwa ni ishara kwamba mtu huyo alikuwa anapitia kwenye maumivu makali kweli kweli, na hata hakuwa akisikia chochote, na sidhani kama alikuwa anaujua uwepo wa mtu mahali pale ambayo huyo alikuwa anamhamisha kutoka sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Akajinyanyua tena mzee huyo na kisha akajinyosha kiuno chake na mgongo pia, ambavyo hivi kwa umri wake viliweza kutoa sauti ya mchoko kabisa. Alimtazama yule mtu kabla ya kumkita tena kwenye bega lake. Kwa kuwa uko na mimi, naamini kabisa kwamba utapona. Mungu hawezi kukuua tena kwa kuwa amekusudia upone. Amekuacha na uhai hadi sasa ili kusudi ukutane na msaada, usaidiwe na upone na kuweza kuwashuhudia wale waliokutendea mabaya. Naamini kabisa kwamba Mungu ana makusudi yake makubwa tu na uhai wako, kijana wangu. Amini haya yote ambayo nakwambia kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Basi kama ni kweli kabisa, huenda Mungu anataka ulipe kwa wabaya wako wote, na ndiyo sababu amekuacha ukiwa hai mpaka sasa hivi. Alizungumza pale mzee huyo na kisha akajitwisha tena mizigo yake na kuendelea tu na safari yake. Jina la utani wananiita Mwisho wa Ndumba. Jina hili nilipewa mara baada ya kuwafurusha vigogo wa vigagura wa kichawi waliokuwa wakikiandama hiki kijiji, kiasi cha kufikia hatua ya kuogopwa kila kona. Naitwa Chambo siyajui. Utakuwa sahihi zaidi ukiniita Mzee Chambo, jina ambalo nilirithi kutoka kwa baba wa babu yangu aliyekuwa ni bingwa wa dawa za mitishamba na mganguzi hodari. Kila kitu nimerithi mimi, hakuna kitakachoshindikana mwanangu, nakwambia kabisa. Alikuwa anazidi kujiongelesha vile mzee huyu akijitapa, na sasa alikuwa anateremka mteremko mfupi na kisha akanyaga tambalale kabla ya kupanda mwinuko mdogo na kuingia kwenye nyumba yake mzee huyo. Endelea kufuatilia simulizi hii nzuri inaitwa Sistahili Adhabu.
Safari ilikuwa ni ndefu na ya kuchosha, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mzee Chambo kama mwenyewe alivyojitambulisha alifanikiwa kuingia kayani mwake. Kulikuwa na vibanda vingi ambavyo hivi vilikuwa vimejengwa kwa mtindo wa ajabu na wa kupendeza. Vilifikia vibanda 10 kwa idadi yake. Kulikuwa na nyumba ya mabinti zake wakubwa, kulikuwa na nyumba ya mabinti zake wadogo, kulikuwa na nyumba ya mke mkubwa, kulikuwa na nyumba ya mke wa pili pamoja na mke mdogo pia. Lakini pia kulikuwa na banda moja ambalo hili alikuwa analitumia kama sehemu ya uaguzi wake. Kulikuwa na kilinge, mabanda mawili aliyatumia kama sehemu ya kufikia wateja wake ambao hawa walitoka mbali, kwa hivyo wangekaa hapo hadi tiba yao ingekamilika ndipo angeweza kuondoka. Mzee huyu alikuwa na mifugo mingi kwelikweli ya aina mbalimbali kama vile kuku, bata, mbuzi, ng'ombe, kangaro, kondoo, punda pamoja na njiwa pia. Alikuwa ni mtu maarufu kwelikweli na alikuwa anaaminiwa mno na kijiji chake. Alishatakiwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa kijiji hicho cha Malisonge, lakini kwa kuona kwamba atashindwa kufanya kazi zake kwa weledi, hakuona kabisa umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa hivyo akabaki kuwa mshauri na mtu wa msaada mkubwa kwa maendeleo ya kijiji hicho. Alikuwa ni mganga wa kienyeji huyo mzee. Shughuli zake za kiganga kwa zilivyo bora, amejikuta akiwa anajizolia sifa nyingi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo kujikuta akiwa anapokea wateja wengi kiasi kwamba hata mabanda yake ya kufikia wateja huwa hayatoshi kabisa kuna muda. Kwa hivyo wateja wengine wakawa wanalala nje kabisa hadi pale watakapotimiziwa mahitaji yao. Binti yake mdogo alimfuata mbio mara baada ya kumwona akiwa amembeba mtu na huku alikuwa na paa mkononi mwake. "Shikamoo baba," alimsalimia vile binti huyo na huku alikuwa ananyosha mkono wake kumtoa yule paa. Angalia akiwa na mwenye mstaajabu mkubwa kweli kweli mara baada ya kumwona mtu alikuwa begani kwa baba yake na alikuwa katika hali mbaya kweli kweli ambayo haikuwa inatazamika. "Marhaba, ujambo," alijibu vile salamu mzee Chambo, na huku alikuwa anachepuka kuwahi kwa sababu tayari alikuwa ameelemewa na uzito wa mtu huyu ambaye alikuwa amembeba, ambaye kwa wakati ule fahamu zilikuwa zimemtoka kabisa. "Kaka ameleta upande wa Pongo muda si mrefu. Alikuulizia tukamwambia kwamba uko Vuiani. Amesema kwamba alikwenda kuinda huko mito mingi akabahatika kupata pongo mkubwa." Alieleza vile kwa mapana binti huyo, na alikuwa anaifuata kasi ya baba yake angali akiwa anaendelea kumtazama tu huyo mtu aliyekuwa begani kwa baba yake. "Sawa mwanangu, basi vizuri. Najua kwamba una furaha sana Zaharia kwa kuwa hujala nyama muda mrefu, si ndio? Huko kwa shangazi yako hakuna mambo kama haya. Ni samaki wa maji baridi tu na kamba wa kupapasa kwenye mapango ya mawe kwenye maji basi. Hanenda basi kamweka pale juu ya kichanja na kuja kumtengeneza huyo ili kusudi tunywe supu leo, sawa?" Alizungumza vile mzee Chambo akiwa anaweka utani kidogo kwa binti yake. "Sawa baba, lakini kwani baba huyu ambaye umembeba ni nani?" Alishindwa kabisa kuvumilia binti huyu mdogo Zaharia, akaamua kuuliza swali. Hata hivyo mzee Chambo alishafunga mazungumzo na binti huyo. Sasa alikuwa amechukua uelekeo wa kwenda kibanda cha joto. Wakati ule mvua iliyokuwa imepunguza kasi ya kunyesha ilikuwa inaanza tena kunyesha. Kwa hivyo binti huyu alikuwa anakimbilia pale ambapo alikuwa ameelekezwa na mzee Chambo alikuwa anaingia kwenye kibanda. Alipofika ndani ya kile kibanda ambacho kilikuwa kimejengwa kwa umbo la msonge, lakini kilikuwa kimetengenezwa kwa udongo tupu mfano wa chungu au mtungi, kilikuwa ni kibanda cha aina yake ambacho endapo mgonjwa anaweza kuhisi baridi ya kukithiri, basi kuhifadhiwa hapo kwa muda fulani hivi. Mgonjwa yule alipolazwa chini kwenye tandiko lililokuwa limeundwa kwa majani makavu ya migomba, mzee huyu akawasha chamli tano ambazo hizi zilikuwa zimezunguka kibanda kile kwa ndani, na kisha alikoleza mkaa na kuweka moto kwenye kila chotezo ambazo hizi zilikuwa saba. Zilikuwa zinazunguka kila kibanda chote kwa ndani. Alichoma ubani na dawa nyingine iliyokuwa na harufu kali ya kuweza kumtoa mtu yule kwenye kupoteza fahamu. Alifunga mlango wa kusogeza na akatoka na kwenda kushughulikia kutengeneza kitoweo. Alipomaliza aliutoa ule ubavu wa pongo ambao alikuwa ameletewa na kijana wake, na kisha akagawa nyama kwa sehemu tatu zilizokuwa sawa ambazo hizi alikuwa anawagawia wake zake wote watatu. Nyama kiasi ambayo ilikuwa imebakia sambamba na kichwa cha paa pamoja na miguu ya pongo aliyokuwa ameikatakata, akamwagiza binti yake mkubwa aliyekuwa anafahamika kwa jina la Sikudhani amtengenezee supu, na huku alikuwa anamsisitizia kwamba aikoleze limao na pilipili nyingi ichemkie humo humo kwenye chungu. Alikaa kwa muda ambao alikuwa anahitaji, ndipo sasa akarudi tena mle ndani ambako alikuwa amemwacha yule mgonjwa. Alimkuta alikuwa anahangaika mno. Haraka sasa akazima zile chamri ambazo zilikuwa zinasababisha joto kali mle ndani ya kile kijumba kilichokuwa na madirisha madogo mno. Alimbeba na kisha kumhamisha kilingeni kwa ajili ya tiba rasmi kabisa. Binti mrembo aliyekuwa amevaa gauni lake refu la rangi ya pinki, viatu vya rangi ya bluu alivyokuwa amekoza sambamba na mkoba wake wa kuning'iniza begani wa rangi ya bluu, Na kwa alikuwa amevaa saa ya rangi ya dhahabu, alikuwa anatembea taratibu akiwa anatokea ndani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tongwa. Mawani ya kirembo yalikuwa usoni mwake ambayo haya yalimuweka kwenye daraja la kirembo zaidi. Alikuwa anaangaza huku na kule, hasa sehemu ambayo ilikuwa na gari kadhaa binafsi. Ni kama alikuwa anategemea kumwona mtu akiwa kwenye eneo kama hilo kwa lengo la kwenda kumpokea, lakini utulivu wa mahali hapo ulimshtua kweli kweli. Nyuma yake kulikuwa na kijana ambaye huyu alikuwa anasukuma toroli dogo ambalo hili lilikuwa na mabegi yake mawili makubwa. Alikuwa anazidi kupiga hatua kuyakaribia yale magari binafsi aliyokuwa ameegeshwa ni pale. Alimuona kijana mmoja akiwa anatoka ndani ya gari moja, akasema bwana kuangalia kule ambako alipokuwepo wao. Kijana yule ni kama alikuwa amestaajabu kweli kweli kumwona huyu msichana mahali pale. Alimkimbilia alipo na kisha akamkumbatia wakiwa na furaha usoni mwake. Walicheka mara baada ya kusabahiana na kisha wakawa wanatembea taratibu kulifuata ile gari alikuwa ametoka huyo kijana. Hata hivyo, baada ya msichana huyu hakuwa na mwenye furaha ambayo ilikuwa imekamilika. Alikuwa anaonekana kujiuliza kuhusiana na jambo fulani kwenye akili yake. Walifika lilipokuwa gari na kisha walichukua mizigo kutoka kwenye toroli na kulipakia kwenye gari na kisha waliingia ndani ya gari hiyo. Yule kijana alikuwa anaonekana kujipenda kweli kweli kwa sababu mwili wake alikuwa amevisha mavazi gari na vitu vingi vya thamani. Aliingia ndani ya gari upande wa dereva ambako aliwasha gari hilo na kuondoka kwenye eneo hilo kwa mwendo wa taratibu. Mwendo huu ulidumu hadi walipoipata barabara kubwa, ndipo ulibadilika na kuwa mwendo wa kasi. Habari za London shemeji. Yule kijana mtanashati alianzisha maongezi kwenye gari na alikuwa anaonekana kwa makini kweli kweli. Nzuri, tunashukuru sana, nimemaliza nguo yangu ya mwisho kabisa, sasa sifikiri tena kusoma. Asina kwa na biashara zangu naweza kuziweka kwenye kutafuta elimu bure, alijibu vile huyu dada aliyekuwa ametokea pale uwanja wa ndege aliyekuwa mrembo kweli kweli. Ni kweli kabisa shemeji, lakini hongera sana shemeji kwa kufanikisha lengo lako. Nadhani sasa wewe ni miongoni mwa wasichana warembo wenye pesa na wasomi wakubwa ndani ya jiji letu hili la Tongwa. Nashukuru sana shemeji. Lakini samahani shemeji, bila samahani. Yule kijana alidakia vile na kuelekea na pangua gia na kukanyaga padeli ya mafuta mara baada ya kuachia padeli ya accelerator. Alikuwa kwenye mwendo wa wastani kabisa mara baada ya kulivuka tuta kubwa pale barabarani. Hayakuwa matarajio yangu kukuona wewe pale uwanja wa ndege, unajua. Nilikuwa nategemea kumwona mpenzi wangu Ramadhani. Kwa nini sasa wewe Julio? Kwani uliwasiliana naye shemeji? Ndio, nilimtumia barua pepe siku 3 kabla ya hii safari. Ingawa sikuwa na mawasiliano naye karibia mwezi mzima sasa hivi. Nakumbuka mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni mwezi mmoja nyuma kabla ya mwezi wa mwisho wa mtihani. Nilimwambia vizuri kabisa kwamba tunaingia kwenye mitihani ya mwisho. Kwa hivyo na karibia kurudi. Lakini hawapendi kabisa kuzungumza na mimi nikiwa katika kipindi cha kujiandaa na mitihani ama katika kipindi cha mtihani. Lakini hata nilipomaliza mitihani, kila nikimtafuta moja kwa moja kwenye simu yake sikuwa nikimpata hewani, na nikimtumia barua pepe sikuona majibu yake kabisa. Sasa leo pia kutomwona uwanjani akija kunipokea bado inazidi kunishangaza zaidi. Julio alishusha pumzi nzito mara baada ya huyu dada kueleza kwa mapana. Aligeuza shingo akiwa anamtazama tu huyu dada na kisha akaelekeza macho yake mbele kama ada. Mimi sina lolote ambalo nalijua Radhia. Nimeagizwa tu na Mr. Isaac na kufuata uwanja wa ndege na kupeleka nyumbani kwao. Basi hakuna lolote jingine ambalo mimi nalijua. Mr. Isaac amekuagiza unifuate uwanja wa ndege na sio Ramadhani? Ndiyo shemeji. Kwa nini wa hivyo sasa? Kama nilivyokueleza mwanzo shemeji kwamba mimi sielewi chochote, alijibu vile Julio, na kisha kimya kikuu kilishuka nafasi yake mle kwenye gari. Radhia aliyegama kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia akiwa anatazama tu mbele. Walikuwa wako katikati ya jiji la Tongwa. Walikuwa wanashuka uelekeo yalipo makazi ya Radhia, sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Anako. Julio, hivyo namna gani tangu alipomuona Ramadhani machoni mwako? Alivunja ukimya ule Radhia, na ilikuwa ni swali ambalo hili lilikuwa limemshtua kidogo Julio. Hakujibu haraka swali hilo. Alipiga honi mara baada ya kuwa mbele ya lango la jumba moja kubwa la kifahari. Lango lilipofunguliwa, aliingiza gari ndani ya uzio huo mkubwa, akaelekea alipo maegesho ya magari ambapo palikuwa na gari jingine moja ambalo hili lilikuwa limeegeshwa pia. Akateremka bila hata kuzungumza chochote. Alifungua mlango wa nyuma na kisha kutoa mizigo na kusaidiana na mlinzi kuingiza ndani, ambako huko walimkuta binti mmoja alikuwa amegubikwa na taharuki ya furaha mara baada ya kumwona Radhia akiwa anaingia. Alisalimia yule msichana na alikuwa anamkumbatia kwa nguvu kweli kweli mgeni huyo.
Jamani dada, karibu sana, tulikukumbuka mno jamani. Alikuwa anazungumza vile kwa furaha kweli kweli msichana huyo. Tuko pamoja sasa Sofia, sawa? Vipi, mbona Faudhia pia simuoni? Ameenda kwa mama, alimuita leo lakini nadhani atakuwa njiani anarejea. Aliondoka kitambo kirefu kidogo hapa. Alijibu vile Sofia. Radhia alitoka nje ambako alimkuta Julio alikuwa anafunga mlango wa gari kusudi aweze kuondoka zake. Alipomaliza kufunga alimgeukia Radhia na kisha kumtazama usoni. Karibu sana nyumbani tena Radhia. Mimi wacha niende, lakini kuhusiana na swali lako leo niuliza, ni vyema zaidi ukamuuliza Mr. Isaac kwa sababu ndiye mwenye majibu yako yote. Aliposema hivyo Julio aliondoka zake hapo na kumwacha Radhia akiwa anatazama tu gari hili la Julio ambalo hili lilikuwa linatoka pale mlangoni. Hakuwa na neno ambalo aliweza kulitoa, lakini moyo wake ulimsukuma sana kufanya jambo ili kusudi ajue sababu, maana ilikuwa sio jambo la kawaida kabisa kutokuweza kupokelewa na mpenzi wake uwanja wa ndege Ramadhani, na sio kupokelewa tu bali hata kutokupatikana kwenye simu halikuwa ni jambo la kawaida. Aliingia ndani kusudi aweze kuoga na kula, ndipo sasa ajue wapi pa kuanzia. Hili sio jambo la kawaida kabisa kabisa, na sipaswi kulifumbia macho kabisa. Yaani Ramadhani ambaye mimi namjua ipitie miezi miwili ama mitatu bila kunitafuta hewani kweli? Hapana. Lazima huenda kuna jambo sio la kawaida pengine limemkuta Ramadhani wangu. Alikuwa anawaza vile Radhia na huku akiwa mezani anapata chakula cha mchana. Ingawa muda ulikuwa umekwenda kweli kweli, hata hivyo ilimlazimu kula kwa sababu njaa ilikuwa inamuuma kweli kweli. Wakati ule pia mdogo wake wa pekee alikuwa tayari amesharudi kutoka huku ambako alikuwa amekwenda. Alifurahia kweli kweli kumwona Faudhia kwa mara nyingine, kwa sababu miaka mitatu ya kuwa mbali masomoni huko London sio midogo. Vipi mama anasemaje? Maana Sofia anasema kwamba ulienda kwa mama. Alikuita ama ulikwenda tu kumsabahi? Aliuliza vile Radhia na huku alikuwa amerudisha kijiko kwenye sahani mara baada ya kuwa alikuwa amekitoa kinywani. Mama ana usemi kabisa Radhia, amekuwa ni mpweke, wewe mwenyewe unajua tangia mume afariki yuko vipi. Aliniambia kwamba uko njiani unarudi. Amekukumbuka sana na anatamani hata ungepitia nyumbani kwake kwanza. Nitakwenda nyumbani usijali, hata mimi nimemkumbuka kuliko. Alafu Faudhia, unajua kwamba nina wasiwasi sana kuhusiana na shemeji yako. Hivi ni kweli kabisa hujapata taarifa zake? Shemeji nani? Ramadhani? Kwani kuna mwingine bwana? Aliuliza vile Radhia akiwa amemkazia macho mdogo wake huyo. Hawa walikuwa ni ndugu wa pekee kabisa wa kuzaliwa kwa baba na mama. Radhia ndiye alikuwa ni mtoto wa kwanza na Faudhia akawa ndiye mzee wa ndoa mzee Nasoro. Walikuwa wanaishi kwa kupendana mno watoto hawa, na huyo ndiye alikuwa ni mtu muhimu sana kwake kwa sababu hata biashara zake nyingi Faudhia ndiye alikuwa ni msimamizi. Alikuwa anasaidiwa na mama yake kwa sababu kiumri Faudhia hakuwa ni binti mkubwa sana. Ingawa kwa muda ule alikuwa tayari amefika ngazi ya chuo, lakini kutokana na malezi ya familia za watu wenye kipato akawa anaonekana bado ni mtoto mdogo asiyeweza kupewa majukumu makubwa. Alikuwa anadekezwa kweli kweli Faudhia. Hata dadake Radhia hakutaka kabisa mdogo wake huyo afanye kazi nyingi za nyumbani. Akaonalia sasa amtafutie kijakazi wa ndani, ndipo akampata binti Sofia ambaye huyu alikuwa ni hodari wa kutenda kazi pia, ambaye alikuwa amejawa heshima. Sofia kwa hivyo alikuwa ni binti wa ndani hapa. Walikuwa wanampenda sana Sofia kiasi kwamba kama unaingia kwa mara ya kwanza nyumbani kwa Radhia usingeweza kabisa kuamini kama Sofia eti ni kijakazi tu ama ni binti wa ndani. Unaweza kadhani kwamba ni watu wa familia moja tu. Walikuwa wametofautiana rangi tu, lakini walikuwa wanaishi kwa kupendana sana. Radhia pamoja na mdogo wake Faudhia wao ni machotara waliozaliwa na baba mwenye asili ya watu wa Uarabuni na mama yao alikuwa ni Mbantu halisi mwenye rangi ya maji ya kunde. Walikuwa wamejaliwa urembo wa hali ya juu kiasi cha kusumbuliwa sana na wanaume kila aina kutokana tu na urembo wao na pesa ambazo walikuwa wamejaliwa kuwa nazo. Faudhia alimtazama dada yake kwa kitambo kifupi na alikuwa ni mwenye kutafakari juu ya kile ambacho alikuwa ameulizwa hadi pale ambapo sasa kumbukumbu zilipomjia. Ni kama miezi miwili hivi sasa tangu niweze kuwasiliana na shemeji. Na tena ni yeye alinipigia mimi kuweza kunijulia hali. Lakini mara baada ya hapo sikuona tena simu yake, na mimi kama unavyonijua sina mazoea kabisa ya kumpigia simu. Kwa hivyo sijui kabisa kinachoendelea. Alijibu vile Faudhia na kisha kutulia kidogo. Alikuwa anamtazama tu dada yake kabla ya kumuuliza, kwani kuna kitu gani ambacho kimetokea dada? Swali hili likamfanya Radhia aache kula. Akaegemea tu kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Alikuwa anatazama tu dada kwa kitambo kifupi na kisha alishusha pumzi nyingi kweli kweli na kuzungumza.
Nakumbuka na mwezi mmoja tu kabla ya mtihani kuanza ndipo niliwasiliana naye. Ni kawaida yake nikiwa kwenye kipindi cha mitihani sio mtu wa kunitafuta sana kwenye simu, kwa kuwa hupenda sana kuniacha nafikiria masomo zaidi. Hata hivyo amekuwa ni mtu wa kunitumia jumbe nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, hata kwenye barua pepe pia akinitakia ufanyaji mwema wa mitihani yangu na kadhalika. Lakini sasa ajabu ya kipindi hiki ni kwamba tokea nilipowasiliana naye hakuna jumbe yote ambayo alinitumia. Na sasa ni miezi miwili na majuma yake yamekatika bila kuwasiliana naye. Sikuona jumbe wala salamu. Nimejaribu sana kumtumia barua pepe lakini nazo hazikujibiwa. Mara mwisho kumtumia barua pepe ilikuwa ni siku 3 kabla ya kuianza safari hii, lakini nayo hakujibu. Kitu kilichonishangaza zaidi mdogo wangu sasa, Ramadhani hajaje kunipokea yeye uwanja wa ndege, akaja mtu mwingine tu. Alizungumza Radhia akiwa anaonekana kuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli kuhusiana na jambo hilo. Nani kaja sasa kukupokea uwanja wa ndege? Aliuliza vile Faudhia akiwa mtulivu kweli kweli. Kaja Julio. Kwa nini awe Julio? Ina maana kwamba Julio alikuwa anajua kabisa kwamba wewe unarudi ama? Na mimi pia nilimuuliza swali hilo, na sio swali hilo tu moja. Nilimuuliza kuhusu shemeji yako Ramadhani pia, kwa nini hakuwa yeye uwanja wa ndege na umekuja wewe? Jibu lake likawa ni lipi sasa dada? Alidakia vile Faudhia akiwa ni mwenye shauku kweli kweli kutaka kujua kulikoni. Amesema kwamba hajui chochote wala lolote, yeye ameagizwa tu aje na Mr. Isaac. Jibu hilo likamfanya Faudhia acheke mno. Alicheka kiasi cha kumshangaza huyu dada yake. Ni kitu gani sasa kinakufanya ucheke kama hivyo? Aliuliza vile Radhia akiwa anaonekana kutomuelewa kabisa ndugu yake Faudhia. Huenda kuna jambo anataka kukufanyia. Bila shaka shemeji anataka kufanya surprise pengine. Kwa nini unajua anasema hivyo? Shemeji Ramadhani na Mr. Isaac ni marafiki wakubwa sana, na huenda kuna jambo ambalo anataka kukufanyia, na ukizingatia muda wa nyinyi kufunga ndoa umekaribia sana dada. Hujafikiria hilo na wewe? Alizungumza pale Faudhia. Dada yake alishangaa kweli kweli, akajikuta akiwa ameachia cheko la ndani ya mashavu. Hata hivyo bado hakuwa na amani kabisa na hilo. Ni surprise nyingi mpenzi wake alishawahi kumfanyia, lakini hiyo ilikuwa ni zaidi ya surprise. Kwa hivyo moyo wake ulikataa kabisa kuamini hilo. Kwa nini sasa Julio ameniambia kwamba nimuulize Mr. Isaac kwamba eti ndio nitapata majibu yote maswali yangu? Aliuliza vile Radhia. Mimi nadhani ni kwa sababu Mr. Isaac na shemeji Ramadhani ni kama pete na chanda tu dada. Ni watu wa karibu mno na urafiki wao ni wa siku nyingi sana dada. Alizungumza vile Faudhia angali akiwa anamtazama tu dada yake usoni. Bado wasiwasi ulikuwa umemkaa kweli kweli Radhia, na hata Faudhia aliona hilo. Akatafakari kidogo na kisha kuona huenda dada yake kuna jambo ambalo halikuwa sawa sawa. Alikuwa analiwaza zaidi, hivyo akatafuta namna ya kuweza kumsaidia. Alifikiria kwa kitambo kingi hadi alipoweza kupata namna ya kuweza kumsaidia dada yake. Dada, sasa kama hauna imani juu ya swala hili, jaribu kumtafuta mdogo wake, huenda akaweza kukupatia majibu yaliyonyoka. Aliona kwamba huo ungeweza kuwa ni ushauri mzuri kwa dada yake Radhia. Radhia alikubaliana tu na wazo hilo la mdogo wake. Alichukua simu yake na kisha kutafuta jina ambalo hili alikuwa amehifadhi kwa jina la Wifi na akapiga. Simu ilikuwa inaita muda mrefu bila kupokelewa hadi ilipokata kabisa. Alijaribu kupiga tena na hapo iliita sana hadi ilikata pia. Radhia alikuwa kwa fadhaa tu. Hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linamchanganya mno kupita kiasi Radhia. Kuna kitu gani kimetokea mpaka watu wananifanyia hivi mimi jamani? Alikuwa anajiuliza tu maswali mwenyewe Radhia, lakini kwa kuwa alikuwa anazungumza kwa sauti ambayo mdogo wake aliweza kuisikia, alimwambia kwamba sifikirie tofauti. Lakini kabla Faudhia hajafika mwisho wa mazungumzo yake, simu ilianza kuita. Walitazama kwa pamoja wakaona kwamba aliyekuwa anapiga alikuwa ni yule yule ambaye wametoka kumpigia mara mbili muda mchache uliopita bila simu kupokelewa. Haraka sana Radhia alipokea simu ile. Halo? Halo, vipi habari yako wifi yangu? Ulijibu vile upande wa pili wa simu ile. Salama tu jamani wifi yangu, kwa nini mnanifanyia kama hivi lakini? Kaka yako hapatikani kabisa kwenye kila mawasiliano, na wewe pia nakupigia simu upokei. Alizungumza vile Radhia na huku sura yake ilikuwa imesawijika kweli kweli. Kimya kifupi kiligubika maongezi yale, ingawa hakikudumu sana lakini kilimpatia mashaka kiasi Radhia. Wifi, uliita vile upande wa pili wa simu ile. Abe, Radhia aliitika vile na kwa alikuwa amepatwa na tashwishi isiyokuwa ndogo kabisa. Ina maana kwamba wifi haukupata taarifa? Taarifa ya nini tena wifi? Mbona unataka kunichanganya tena?
Mungu wangu, naomba nisamehe basi wifi yangu bure tu. Wifi, nini tatizo? Naomba niambie basi. Alishtuka kweli kweli Radhia na moyo wake ukaanza kupiga visivyo. Hofu ikaanza kumpanda kweli kweli. Aliogopa kweli kweli Radhia. Je, hizi taarifa ambazo Radhia anaulizwa kwamba hakuwa amezipata na wifi yake ambaye ni mdogo wake na Ramadhani mpenzi wake zilikuwa ni taarifa gani? Ramadhani yuko wapi? Na kimemkuta nini na ni kwa sababu gani kimemkuta? Kuna siri gani ambayo inaendelea hapa? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu. Mimi naitwa Felix Mwenda na mtunzi anaitwa Ahmed Jiriwa, na hapa ni Simulizi Mix.